Ofisa Tarafa wa Kibamba wilayani Ubungo Beatrice Mbawala amejifungua pacha wanne katika hospitali ya Aghakan jijini Dar es Salaam. Akizungumza hospitalini hapo, mama huyo amesema hakutarajia kujifungua idadi hiyo ya watoto, lakini anamshukuru Mungu kwa kuwa atakuwa na watoto watano pamoja na mmoja aliyemwacha nyumbani.
Nina mtoto mmoja nyumbani. Baada ya kupata ujauzito niliopata watoto wanne, nilikuja kugundua wiki ya 12 nikiwa nimepata tatizo la kutokwa na damu. Kwa hiyo nilikuja hospitali nikagundulika na watoto wanne tumboni. Kwa kweli nilichanganyikiwa kama binadamu, sikuwa nimejiuliza maswali mengi sana kama watoto wanne naweza kuwabebaje, itakuwaje, nitafika mwisho au sitafika. Lakini niseme tu kwamba namshukuru Mungu kwanza kwa nafasi ya kwanza, nashukuru mapadre na viongozi wangu wa dini, lakini kwa namna pekee pia nishukuru dokta wangu Dr. Kaguta ambaye alinitia moyo sana. Akaniambia, "Binti, sisi utaweza, sisi kama madaktari tutajitahidi kadri tunavyoweza, lakini pia Mungu atakuwezesha." Kwa hiyo mategemeo yangu yalikuwa nifikishe angalau wiki ya 36 au 37 au na kuendelea, ili nijifungue watoto ambao wametimia. Lakini kwa bahati mbaya na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wiki ya 28 na siku 6 karibia wiki ya 29 hivi, nikawa nimepata uchungu ambao ulishindwa kudhibitika, na chupa ikavunjika. Ikabidi nifanyiwe operation ya ghafla ama emergency caesar. Kwa nikajifungua kwa operation watoto wanne ambao sasa hivi wana majina. Anaitwa Paul, kuna Peter, kuna Precious, Ellen na kuna Princess Esther. Nawashukuru pia kwa namna pekee kwa sababu watoto walikuwa ni wadogo, walikuwa chini ya uzito na kama wanavyojua wanaitwa watoto njiti. Kwa kweli kuwalea ama kuwakea kwa Aghakan kwangu mimi ilikuwa ni shida, lakini Aghakan wameweza. Waliweza kuwalea watoto wangu vizuri, na kwa namna pekee niongelee kwa watoto wawili hawa ambao walileta shida kidogo, Esther, Princess Esther na Paul. Hawa walienda mpaka ICU. Madaktari na manesi walikuwa saa 24 wamesimama kuwahudumia watoto.
Baba wa watoto hao Julius Ngonyani amesema familia yake ina furaha ya kuwapokea watoto hao na kwamba jukumu lake kubwa ni kuhakikisha mkewe anapata huduma zote muhimu ili aweze kumudu kuwanyonyesha.
Wengi tumezoea kulea majukumu ya kulea watoto, inabidi tubadilike kwa kweli. Kwa mfano mimi kwa kipindi ambacho tumekaa hapo hospitalini ni kwamba hakuna kulala. Hapo unaona kitu changu kimejaa usingizi. Kazi kubwa anayofanya mojawapo ni kumfanya mama relax. Na kwa kurelax nashukuru tunapata maziwa ya kutosha. Tukipata hayo maziwa, naongea apumzike, tunaweza kufanya kazi ya kufeed watoto, wanaita cup feeding. Nashukuru wametutrain, tumepata huo ujuzi kiasi fulani, tumeshapata, tumekuwa kama manesi. Kwa tunafanya kazi ya kuwafeed kwa kikombe kila baada ya masaa 3 tunahakikisha kuwalisha. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kukusanya maziwa, tunahifadhi kwenye friji, tukishahifadhi then kufuatilia kila baada ya masaa 3 tunahakikisha watoto wanafanya wanapata chakula. Na nimewasaidia mpaka uzito umeongezeka, sababu walizaliwa wenye uzito mkubwa alikuwa mmoja na 1.4 kg, alifuatia 1.37, mwingine 1.33 na mwisho 1.2. Lakini sasa hivi nashukuru mashallah, kwa kwanza sasa hivi hapa amefikisha 1.9 kg kwa muda huo wa mwezi mmoja tuliokaa hapa, mwingine ana 1.8, mwingine ana 1.6 something na wa mwisho vile ana 1.6.
Daktari bingwa wa wanawake wa Aghakan Dr. Maria Mgonja amesema afya zao zimeimarika na kwamba tayari wamesharuhusiwa kwenda nyumbani.
Na baada ya kupata watoto hao tukawakabidhi kwa timu ambayo iko chini ya Dr. Yasir, madaktari bingwa wa watoto ikiwemo njiti wenye utaalamu kwa kweli wa juu. Kwa sababu kama nilivyosema, mimi ni daktari ambaye nimekuwa serikalini, kwa hiyo kwa kweli nimejifunza mengi. Kitendo cha kuja hapa Aghakan japo ni muda mfupi, lakini huduma wanayopata hawa watoto njiti kwa kweli nimejifunza mengi, na nikatamani kwamba huduma hii ingeweza kuenea hata kwa hospitali zetu za serikali, kwa sababu najua kwamba ndio zinazohudumia watoto wengi zaidi.
Muuguzi Sarehe Omali anaelezea namna ya kuwatunza watoto hao.
Changamoto zilikuwepo nyingi. Kuna hawa watoto wawili ambao changamoto zao zilizidi zaidi, ilifikia mpaka kupelekwa ICU, lakini wawili pia tukabaki nao kuendelea kuwahudumia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nawashukuru madaktari, manesi wenzangu na wazazi wa hawa watoto kwa ushirikiano mkubwa ambao walionyesha mpaka watoto kufikia hivi. Hawa watoto walikuwa wanatumia mipira katika kula, mpaka leo hii wamefikia Wapo kwa mama yao, hawana tena ile mipira. Watoto njiti huwa hawawezi kunyonya kama watoto wengine ambao wanaozaliwa wakiwa katika miezi iliyokamilika. Kwa hivyo huwa inahitaji mipira kuwawekea ili kusudi kuweza kuwalisha. Na pia hatua inayofuata, tukishatoa mpira watakula kwa vikombe, tunasema cup feeding.